Yes, bwana mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Nikushukuru wewe ambaye umekungua vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu. Na shukrani za dhati kabisa ziende kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama bado huja subscribe usibaki nyuma. Wakati unapokuwa unatazama video yako hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Gusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Gusa na hiyo alama kengele. Kwa kufanya hivyo, maana yake ndio utakuwa tayari umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Yes, bana, taarifa ambayo tumefika mezani kwetu ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni, naweza nikasema hivyo, kutoka kwenye klabu ama uongozi wa Yanga kupitia kwenye moja kurasa zake za Instagram, taarifa ambapo ni Instagram ya Yanga Princess imeandikwa kwamba taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu ya wanawake Yanga Princess Sebastian Mkoma. Huyo ndo kocha ambaye alikuwa anaifundisha hiyo Yanga Princess, anaitwa Sebastian Mkoma. Anasema uamuzi huu umefikiwa mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili, na uongozi wa Yanga unamshukuru kocha Sebastian kwa kazi yake kipindi chote alichokuwa akifundisha timu ya wanawake, kwa maana kwamba Yanga Princess. Kwa sasa benchi la ufundi la Yanga lipo chini ya kocha Fredi Mbuna mpaka msimu utakapokuwa umemalizika. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo imeweza kupostiwa na uongozi wa klabu ya Yanga ama Yanga Princess kutokana na ama kuachana kwa kocha wake Sebastian Mkoma. Ifahamike kwamba uamuzi huu umefikia ni makubaliano pande zote mbili, uongozi sambamba na kocha. Huenda sababu ambazo zimesababisha kufukuzwa kwa kocha ni matokeo mabovu ama kutokuwepo kwa uimara kwenye ligi ya wanawake. Ifahamike mpaka sasa Yanga inashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya wanawake. Ya kwanza ni Fountain Gate, ya pili ni Simba, ya tatu ni JKT na ya nne ni Yanga Princess. Tofauti na ilivyokuwa kwa wanaume, zile senior team yenyewe ndo timu ambayo inaongoza ligi kwa msimu mzima, haijawahi kukaa wa pili, hawajawahi kukaa wa tatu, lakini Yanga imekuwa na matokeo ya kusuasua. Nikijaribu kusoma baadhi ya comment za wadau ambao wamefuatilia taarifa hiyo ambayo imepostiwa na Yanga Princess. Huyu anaitwa Rama Ngozi anasema mumeanza vizuri kupiana pressure, nikajua Nabi, yeye alijua Nabi ndo amefukuzwa. Mwingine anaitwa Official PCK anasema da, mlijua kunishtua moyo, basi taarifa za wanawake muwe mnaziweka huko kwenye peji yao ili kuepuka huu kuwa na pressure. Hii taarifa iliweza kupostiwa kwenye benchi ile akaunti kuu ya Instagram ya Yanga Senior Team. Ndio maana kwamba washabiki wanajaribu kulalamika, kwa nini hii taarifa mmeiposti huku? Wao walijua ni Nabi ndiye aliyefukuzwa, lakini aliyefukuzwa ni kocha wa Yanga Princess. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kupostiwa na uongozi kamili wa Yanga. Wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na nini ambacho unaweza kaongea kuhusiana na hii taarifa ambayo inasema uongozi wa Yanga Princess wameweza kumtimua kocha wake Sebastian Mkoma? Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Hebu tuambie kwenye comment hapo. Unahisi kitendo ambacho Yanga Princess wamekifanya kuachana na kocha wake ni sahihi ama si sahihi kutokana na nafasi ambayo walikuwa nayo? Tuandikie kwenye comment yako hapo, na ikihitajika tuijibu, bila shaka moja kwa moja tutakwenda kuijibu. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.